Tumeitwa wote tutengeneze vinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani.
Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Tunawasalimu katika jina la Bwana na mkombozi wetu Yesu Kristo. Karibuni tena katika mwendelezo wa masomo yetu. Mwenyekiti wenu leo ni mimi Joseph Erasto, tukiwa na somo namba 142 lenye kichwa Kanuni ya Imani na Kanuni za Kanisa, sehemu ya pili. Aliyetuandalia somo na atakalileta na kuliwasilisha mbele yetu ni Pastor Paul Tula. Kwa ajili ya mwendelezo wa somo, na wakaribisha tuwe pamoja nasi toka tunaanza mpaka pale tutakapomaliza. Pastor Paul, karibu utukabidhi mbele za Mungu na pia utuletee kile ambacho umetuandalia kwa ajili ya msikilizaji ambaye anaendelea kutufuatilia.
Asante wapendwa, habari ya jioni.
Salamu.
Karibuni tena katika mwendelezo wa vipindi vyetu. Kabla ya kuanza, naomba tupige magoti kwa ajili ya ombi. Tuombe. Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, Mungu wa wote wenye mwili, tunakushukuru kwa pendo lako, kwa kutulinda na kutuongoza katika siku nzima. Tuko mbele yako tukiliitia jina lako takatifu na kuomba ya kwamba utupatie Roho wako Mtakatifu vipimo vitatu, ili tukaweza kuhubiri ujumbe wa Eliya na kuishi ujumbe wa Eliya. Katika jina lako Yesu tunaomba, amina. Somo la 142 lenye kichwa kinachosema kanuni ya imani na kanuni za kanisa, sehemu ya pili. Naomba nisomee fungu la maandiko kutoka katika Review and Herald, Oktoba 8, 1861.
Anasema hatua ya kwanza ya uasi ni kuunda kanuni ikituambia sisi washiriki kile tunachopaswa kuamini.
Kauli ya imani isiyo rasmi. Kwa hiyo tunaendeleza pale tulipoachia jana. Mara nyingi sana wanahistoria wa sasa wa Waadventista wa Sabato wameeleza kwa msisitizo, kama sio kwa ushindi, kwamba kanuni za msingi za awali zilizoandikwa na James White zilikuwa ni tamko la imani lisilo rasmi, lisilofunga. Lakini bado kwa msisitizo wanakataa kwamba kauli za sasa, yaani misingi 28 ya imani iliyochapishwa katika kanuni za kanisa rasmi za kanisa la SDA ni kanuni ya imani. Hata hivyo, juu ya kanuni za msingi za awali wanatamka kauli isiyofunga, isiyo katika hali ya kanuni ya imani ni ya maana ya pekee. IBD Issues, ukurasa 39, mwaka 1992. Ukweli ni huu, kama kanuni za msingi za awali zilikuwa zisizofunga kwa yakini, zisizo za hali ya kanuni ya imani, basi inabakia kutafakari kwamba kauli za misingi ya imani 28 rasmi za sasa zinazofunga kwa yakini ni kanuni. Zile za zamani za James White zilikuwa hazifungi, lakini za sasa hivi zinafunga. Naomba nisomee hiyo nukuu ya John N. Loughborough.
Anasema hatua ya kwanza ya uasi ni kuunda kanuni ikituambia sisi washiriki kile tunachopaswa kuamini.
John N. Loughborough aliandika. Endelea.
Hatua ya nne ni kuwahesabu kama wazushi wale wasioamini kanuni hiyo.
Wanatuhesabu kwamba sisi ni nini? Wazushi, kwa sababu tunakataa Utatu Mtakatifu.
Wazushi. Mtakatifu.
John N. Loughborough, Review and Herald, Battle Creek, Michigan, siku ya 3 Oktoba 8, 1861. Mazingira mageni ya vitabu vya mwaka vya Waadventista wa Sabato. Kwa hiyo basi ndivyo makundi mengine ya kidini yangeweza kuona, Leroy Froom alieleza. Misingi yetu ya imani ikiwa haijaelezwa na kuainishwa. Ibid Leroy Edwin Froom, Movement of Destiny, ukurasa 410. Kauli kwamba kwa hiyo basi ndivyo makundi mengine ya kidini yangeweza kuona inathibitisha hamu ya Froom ya kiekumene. Froom mara nyingi alikuwa na wasiwasi juu ya kile ambacho makundi mengine ya kidini yangeweza kufikiri juu ya kanisa la Waadventista wa Sabato. Angalia Movement of Destiny ukurasa 469 na 470. Hiyo ndiyo maana Froom baadaye angekuwa mshiriki mkubwa katika mikutano ya wanaoguswa rohoni ya miaka 1955 na 56. Unaweza ukaangalia Njama za Kutisha Sana sura ya 13, sura inayosema usaliti wa mwishoni kwenye website yetu. Kauli misingi yetu ya imani ikiwa haijaelezwa na kuainishwa ni moja ya uongo mkuu sana wa Froom katika maandiko yake yote. Kanuni za msingi zilikuwa zimeonekana zikiwa zimechapishwa mwaka 1872 na katika toleo la kwanza la Signs of the Times mnamo mwaka 1874 na katika vitabu vya mwaka vya Waadventista wa Sabato kati ya miaka 1889 na 1914, yaani kipindi cha muda wa miaka 42 kwa jumla. Baada ya mwaka 1914 zilisimamishwa. Kwa nini? Nani alikuwa mtaalamu wa takwimu wa Baraza Kuu mnamo mwaka 1914, wakati ambapo kanuni za msingi ziliposimamishwa katika vitabu vya kila mwaka vya Waadventista wa Sabato? Nisomee hiyo nukuu hapo
Kutoka kwenye IBD Leroy Froom Movement of Destiny, ukurasa ni wa 410.
410.
Anasema yeye, yani Edison Rogers alikuwa anahusika kwa ajili ya utayarishaji na utoaji wa kitabu cha kila mwaka kuanzia mwaka 1903 wakati alipoingia katika ofisi mpaka alipostaafu mnamo mwaka 1941.
Rogers. Rogers kwa hiyo kama mtaalamu wa takwimu alikuwa pia mmoja aliyehusika kwa kuondoa kanuni za msingi za awali kutoka katika kitabu cha mwaka cha toleo la 1914. Tena inatakiwa kukumbuka kwamba kauli ya kanuni za msingi za awali iliondolewa baada ya kitabu cha mwaka cha 1914, yaani wakati wa kifo cha Ellen White mnamo mwaka 1915. Sasa katika mwaka 1930 alikuwa ni Edison Rogers, mtu ambaye aliondoa kanuni za msingi za awali, yaani aliyekuwa anapendekeza hitaji la kauli ya imani mpya. Nisomee hiyo nukuu hapo.
Hii inatoka kwenye IBD Leroy Froom Movement of Destiny, ukurasa ni 410. Anasema Rogers alitaabishwa juu ya ukweli kwamba kwa sababu ya tofauti kwa idadi kadhaa ya miaka kulikuwa hakuna kauli ya imani ya Waadventista wa Sabato au imani katika kitabu chetu cha mwaka.
Rogers alitaabishwa kwa sababu hakukuwepo na kauli kwa idadi kadhaa ya miaka. Rogers alikuwa mtu ambaye aliondoa kanuni za msingi za awali kutoka katika vitabu vya mwaka. Edison Rogers alikuwa nani mpaka alete maswali ya changamoto kwa kanuni za msingi za waasisi wa Kiadventista ambazo zilikuwa zimesimama bila swali kutoka kwa ama Waadventista waasisi au roho ya unabii tangu mwaka 1844 hadi mwaka 1930, yaani kipindi kirefu zaidi cha miaka 86. Kumbuka kwamba Rogers alifadhaika pia kwa sababu ya tofauti. Ni tofauti gani ambazo Rogers alitaabishwa juu yake?
Ni tofauti gani juu ya masuala ya kimafundisho yalikuwa yameingia katika kipindi cha miaka 16 kufuatia mwaka 1914 wakati kanuni za msingi za awali zilipoondolewa kutoka katika vitabu vya mwaka? Kwa dhahiri, Rogers hakukubaliana pamoja na James White na waasisi wengine wa Kiadventista ambao walikuwa wameidhinisha kanuni za msingi. Kama hii siyo hali halisi, basi kwa nini Rogers aliondoa kutoka katika vitabu vya mwaka? Kwa dhahiri, tena kwa kutumia virai vinavyopendelewa na Froom, kulikuwa na tofauti mnamo mwaka 1930. Hata hivyo, James White alikuwa ameeleza mnamo mwaka 1872 hadi 1874 kwamba kulikuwepo na umoja mkuu kati ya Waadventista wa Sabato juu ya masuala ya mafundisho. Zaidi, inatakiwa kukumbuka kwamba Ellen White alikuwa angali hai wakati wa miaka 40 ambapo kanuni za msingi zilichapishwa katika vitabu vya mwaka vya Waadventista wa Sabato. Lazima awe anajua juu ya yaliyokuwemo. Hakika mume wake James alikuwa mwandishi na alikuwa amechapisha kanuni za msingi katika toleo la kwanza la Signs of the Times. Kwa hakika Ellen White angekuwa ameieleza kosa au uzushi endapo kanuni za msingi zingekuwa zina makosa au uzushi. Lakini bado Rogers na uongozi wa kanisa la Waadventista wa Sabato wa mwaka 1930 walikuwa na tofauti na hizo kanuni za msingi za awali. Kwa yakini Froom pia alikubaliana pamoja na Rogers na uongozi wa mwaka 1930 wa kanisa la Waadventista wa Sabato. Tena inatakiwa kupitiwa kwa kuchukua wakati na sehemu katika tafakari kwamba kanuni za msingi za awali zilionekana mfululizo hadi mwaka 1914, ziliondolewa mwaka uliofuata, yaani 1915. Mwaka huo huo ambao kanuni za msingi ziliondolewa 1915 ndio ulikuwa mwaka Ellen White alipotoka katika harakati au katika mandhari. Froom alieleza zaidi kwamba kuondoa kauli ya imani inayofaa kutoka katika kitabu cha mwaka kulimtaabisha Rogers, kwani aliamini kwamba ondoleo hili lilituweka sisi katika kutokuwa na fursa maalum. Edson Rogers alitaabishwa kwa sababu hakukuwepo kauli ya imani katika kitabu cha mwaka. Yaani bado Rogers mwenyewe kama mtaalamu wa takwimu wa Baraza Kuu alikuwa ni mtu ambaye alikuwa ameondoa kanuni za msingi kutoka katika kitabu cha mwaka baada ya toleo la 1914. Naomba nisomee hiyo nukuu hapo.
Kutoka kwenye IBD Leroy Edwin Froom, Movement of Destiny, ukurasa ni 410, anasema mpaka mwisho huu yeye, yani Rogers, alichochea katika sehemu za juu, nyumbani na hata nje, na miito yake haikuwa bila matokeo, kwani lilikuwa ni ombi lenye sababu.
Ehe.
Zaidi, waasi walikuwa daima wanatuwakilisha sisi visivyo na kupeleka picha iliyopotoshwa ya imani ya Waadventista. Hiyo ilitoa sababu ya nyongeza. Kwa hiyo, kwa kiasi kikubwa, kama matokeo ya kusihi kwa Rogers, kamati ndogo ya viongozi wanaoaminika iliorodheshwa ili kuunda kauli kama hiyo.
Asante. Kuna mikanganyo mingi ya kutatiza, vidokezo vya kijanja na mitazamo ya kuingiza lawamani katika hii aya ya moja kiasi kwamba karibu vinaleta shaka kwenye fikra. Angalia mambo manne muhimu yanayofuata katika kauli ya Froom. Moja, Rogers alichochea katika sehemu za juu, alipanda mpaka kileleni kama mtaalamu wa takwimu wa Baraza Kuu. Bila wasiwasi alijua binafsi ndugu wanaoongoza katika kanisa la Waadventista wa Sabato. Kumbuka kwamba Rogers hakuchochea tu kwenye makao makuu, lakini hata yani hapa kwenye General Conference anachochea, anaenda na hao kwa hawa wanaoguswa rohoni, yani evangelicals, anachochea mpaka kuwavuta kuja kwenye nini? Mikutano. Namba mbili, mito yake haikuwa bila matokeo. Ndugu wanaoongoza walimsikiliza Rogers na wakakubali bila mashaka. Kama katibu wa wachungaji wa Baraza Kuu na mhariri na mwanzilishi wa gazeti la The Ministry, Froom alimtetea Rogers Kwa uongozi. Hakika katika aya hii moja Froom mwenyewe alieleza kwamba lilikuwa ombi lenye sababu. Namba 3, kwa kiasi kikubwa kama matokeo ya kusihi kwa Rogers, Rogers alikuwa anawajibika kuselelesha mpira, ikiwa ni kusema Rogers alikuwa anawajibika kwa kuondoa kanuni za msingi za awali kutoka katika kitabu cha mwaka cha SDA. Kwa nini? Kwa hiyo miaka 15 baadaye angeweza kuchochea kwa ajili ya kauli ya imani mpya rasmi, na kama matokeo ya kusihi kwake mwenyewe, Rogers alifanikiwa kuupata uongozi wa kanisa la Waadventista wa Sabato ili uidhinishe kauli ya misingi ya imani mpya rasmi. Namba 4, kamati ndogo ya watu wanne iliteuliwa ili kutunga kauli kama hiyo. Unasikia?
Naam.
Juzi nimesikia hapo kwenye sakata la siasa, sijui wanachaguliwa watu kuandika nini? Kuandika eti katiba. Katiba ni watu walivyo. Sasa huyu mtu yuko pale General Conference eti anaenda kuandika misingi ya imani. Misingi ya imani ni kile tunachokiamini ndicho ungekiandika pale. Sio kwenda eti mnakaa kikundi kidogo tu mnaandika. Mtaandika sio mawazo yetu. Yaani katiba yetu ni nini? Ni Biblia.
Biblia.
Sasa Biblia ndicho sisi tulivyo. Wewe ukaenda kuandika eti Waadventista wa Sabato wanaamini hiki na kupeleka huko, wewe ni mwongo mkubwa, umeshatuuza. Na hiki ndicho viongozi wa General Conference walifanya. Anasema kwamba kamati ndogo, kwa uthibitisho ndugu katika uongozi walihisi kwamba kamati ndogo ya watu wanne ingetosha katika utungaji wa kauli ya misingi ya imani mpya. Inastaajabisha. Kamati ndogo ya watu wanne ingeweza kuwa msemaji kwa ajili ya dhehebu zima na kuambia ulimwengu kile ambacho Waadventista wa Sabato wanaamini. Kwa kweli kauli ya misingi ya imani mpya iliandikwa na mtu mmoja. Angalia ushahidi wa wazi kabisa chini. Nasikia
Naam.
huyo Leroy Froom anaenda anaandika nini? Misingi ya imani. Yaani ni wahuni wane tu pale General Conference. Alafu anasema eti sisi Waadventista wa Sabato tunaamini hivi. Uongo. Kamati ya wanne tu yachaguliwa kuandaa kauli mpya. Sikiliza, imepigwa kura kwamba mwenyekiti C.H. Watson, rais wa baraza kuu, ateue kamati ambayo atakuwa mjumbe ili kuandaa kauli kama hiyo kwa uchapishwaji katika kitabu cha mwaka. Endelea na wewe hiyo nukuu nyingine.
Nasema walioteuliwa ni M.E. Kearney, F.M.
Wilcox.
Wilcox, E.R. Palmer, C.H. Watson. Hii ni minti za Baraza Kuu Disemba 29, 1930, ukurasa ni wa 195.
Angalia pia.
Froom Movement of Destiny, ukurasa ni wa 411.
Kumbuka kwamba rais wa baraza kuu C.H. Watson, mtu mmoja kwenye uongozi, alipigiwa kura kama mamlaka ili kuchagua kamati ya watu wanne ambayo atakuwa mjumbe. Kisha yeye huyu Watson alichagua watu wengine watatu sambamba pamoja na yeye mwenyewe katika kamati ya wajumbe wanne. Watu watatu walikuwa ni nani ambao walichaguliwa na Watson na wadhifa gani hawa watatu walishikilia katika kanisa la Waadventista wa Sabato mnamo mwaka 1930? Ni vitambulisho gani vya kimbingu hawa watu watatu walikuwa navyo ambavyo vingewafanya kuwa na hekima kiasi cha kutosha kueleza mafundisho ya imani ya dhehebu zima la Waadventista wa Sabato? Tena Froom anatupatia sisi jibu la wazi. Nasikia hapo jamani?
Naam.
Yaani eti presidenti anachaguliwa na anachagua wengine na wangapi?
Watatu.
Watatu. Jumla wanakuwa ngapi? Wanne.
Wanne.
Eti wanaandika misingi ya nini ya Waadventista wa Sabato. Jamani, hao si mashetani? Yaani walitakiwa kuuliza Waadventista wa Sabato wote wanaamini nini? Hicho ndicho kilitakiwa kufanya nini? Kupelekwa kwenye kitabu cha mwaka. Lakini watu wanakaa tu, si ndio? Nasikia Eti tumeandika nini?
Naam.
Katiba, si ndio?
Katiba kila mmoja ahusishwe. Asema, hebu nisomee hiyo nukuu hapo. Movement of Destiny.
Kamati teule Wilcox Atunga, Disemba 29, 1930. Hivyo kati ya mikutano ya General Conference ya mwaka 1930 na mwaka 1936, kamati hii ya juu inayowakilishwa na wanne iliteuliwa ili kuleta mapendekezo ya kauli ya imani yetu. Kama ilivyogunduliwa, kamati iliundwa na M.E. Kenny, F.M. Wilcox, E.R. Palmer na C.H. Watson. Wote hao sasa wameshakufa. 1971. Ibid Leroy Froom, Edwin Froom, Movement of Destiny, ukurasa ni 411.
Kulingana na Froom, katika mwaka 1930 Kenny alikuwa katibu mshiriki wa baraza kuu. Wilcox alikuwa mhariri wa Review, Palmer meneja wa Review and Herald Publishing Association, na Watson rais wa baraza kuu. Ibid Movement of Destiny ukurasa 411. Unaona?
No.
Hawa ndio naita nini? Ring leaders, ngazi za juu, wanaenda kuandika eti misingi ya imani. Kutumiwa kwa wakati mwafaka. Kwa bahati nzuri, baadaye walitoa kauli maalum kwa mwandishi huyu kuhusiana na kisa hiki. Froom aliongeza zaidi kwa ajili ya kutumiwa kwa wakati mwafaka, yani mwaka 1971. Ibid Leroy Edwin Froom, Movement of Destiny, ukurasa 411 cha mwaka 1971. Froom alimaanisha nini kwa ajili ya kutumiwa kwa wakati mwafaka? Je, uongozi wa kanisa la Waadventista wa Sabato ungetakiwa kuungoja mpaka Waadventista asilia zaidi kuwa wametoweka kutoka katika harakati? Juu ya kamati ya watu wane, Froom alikuwa ameeleza mnamo mwaka 1971. Wote hao sasa wamesha kufa. Bila mashaka kufikia mwaka 1971 Waadventista wa awali asilia kwa muda mrefu walikuwa wameshatoka katika harakati. 1930 tarehe muhimu katika kubadilisha mafundisho ya SDA. Naomba nisomee hiyo nukuu tena kutoka katika hicho kitabu cha Movement of Destiny.
Anasema nyuma katika kipupo cha mwaka 1930, Arthur G. Daniels aliniambia kuwa aliamini kwamba wakati wa baadaye ningechukua uchunguzi wa kina wa mpango wa wokovu, yaani kanuni zake, utolewaji wake na nafsi za uungu. Leroy Froom alieleza katika sehemu ya mwandishi kwa msomaji ya kitabu cha Movement of Destiny ukurasa ni wa 17.
Kwa bahati mbaya, katika kitabu chake Froom alileta sio uchunguzi lakini marudio ya mafundisho ya Waadventista wa Sabato kama itakavyoonyeshwa baadaye. Kanuni na utoaji wa vitu vya mbele vya Uadventista vilibadilishwa katika vitabu Seventh Day Adventist Answer Questions on Doctrine cha mwaka 1958. Pia katika Movement of Destiny ya mwaka 1971, katika kauli ya Froom ya nafsi za uungu au fundisho la Utatu Mtakatifu limependekezwa na msimamo wa waasisi wa Kiadventista juu ya asili ya Yesu Kristo ulibadilishwa, kugeuzwa, kukatwakatwa na kuondolewa katika machapisho ya Waadventista wa Sabato. Nisomea hapo Bible Reading for the Home Circle.
Bible Reading for the Home Circle ilisahihishwa mwaka 1949 ili kuondoa kauli ya kimakosa, yaani maoni ya Froom kwamba Kristo alitwaa asili yetu ya dhambi iliyoanguka. Kauli ya Froom iliyochukuliwa kutoka katika falsafa Movement of Destiny ukurasa wa 600, kutoka katika Farasa Movement of Destiny ukurasa ni wa 692.
Faharasa. Ehe, linganisha sura A Sinless Life, Bible Reading for the Home Circle, matoleo ya mwaka 1959 pamoja na matoleo ya sasa. Angalia pia Evangelical Conferences of 1955 to 56, Adventist Heritage Volume 4 number 2 1977. Angalia pia Njama za Kutisha Sana, sura ya 13, Usaliti wa Mwishoni.
Neil C. Wilson, mwenyekiti wa kamati ya uelekezaji kwa ajili ya kitabu cha Leroy Froom cha Movement of Destiny, alikuwa wakati huo mwaka 1971 makamu wa rais wa baraza kuu na rais wa kanda ya Marekani ya Kaskazini. IBD Movement of Destiny ukurasa wa 15. Wilson alieleza kwamba maandalizi ya kitabu hiki yalianza karibu miaka 40 iliyopita. IBD Movement of Destiny ukurasa wa 15. Kitabu kilichapishwa mwaka 1971 ambacho kingekuwa kimeweka mwanzo wa maandalizi yake katika mwaka 1931. Kwa kutafakari wakati na mahali katika historia, ni nini kilikuwa kinatokea mnamo mwaka 1931? Kauli ya imani mpya ilichapishwa mnamo mwaka 1931 katika kitabu cha mwaka cha SDA na kanuni za kanisa za kwanza za Waadventista wa Sabato ambazo zilichapishwa mwaka uliofuata mwaka 1932. Mtu mmoja anaandika kauli mpya, uongozi unapitisha bila kuzingatia. Unasikia? Unaona shetani alivyoiongoa kanisa la SDA. Yaani Jesuiti nani? Leroy Edwin Froom anaandika nini? Kauli mpya, ile misingi mingapi? Sijui 20, leo ameongeza imekuwa mpaka 28.
28.
Anaandika, alafu uongozi unaenda kufanya nini? Kupiga kura.
Kupitisha.
Tangu lini mafundisho ya Mungu yakapigiwa kura? Hebu naomba unisomee hapo anachothibitisha katika Movement of Destiny ukurasa 377 hadi 380.
Kama ambavyo hakuna yeyote aliyeonekana kwa hiari kuchukua uongozi katika kuunda kauli. Wilcox kama mwandishi na mhariri aliandika kwa ajili ya kufikiria kwenye kamati ufupisho uliopendekezwa wa misingi ya imani ya Waadventista wa Sabato. Hii imetoka kwenye Movement of Destiny ukurasa wa 377 hadi 380.
Kumbuka kwamba mtu mmoja, yani Francis M. Wilcox, aliandika kauli za misingi ya imani. Mtu mmoja alieleza kwa ulimwengu kile ambacho Waadventista wa Sabato wanaamini. Katika kichwa kidogo kinachofuata, Froom alieleza. Sawa? Uidhinishwaji na kamati hakuhitajika. Mchungaji Wilcox alihisi kuwa alikuwa ametunga kauli linganifu ya kufupisha. Froom alieleza kwa maarifa yote na idhini ya kamati ya watu wanne. Yeye Wilcox alipeleka kwa Rogers ambaye aliiweka katika kitabu cha mwaka cha 1931. IBD Movement of Destiny ukurasa 414. Tena kumbuka kwamba mtu mmoja, mchungaji Wilcox, alihisi kuwa alikuwa ametunga kauli linganifu ya kufupisha. Eti yani pamoja na digrii zako na usomi wako huwezi kutungia watu misingi yao ya imani, we mtu mmoja ukadhani kwamba Wasabato wote wanaamini hivi. Hapa Froom kwa ujasiri anakiri kwamba Wilcox alikuwa ni mtu pekee ambaye alitunga kauli ya imani mpya, na hivyo kwa maarifa yote na idhini ya kamati ya watu wanne, Wilcox hatimaye aliipeleka kwa Edson Rogers aliyeiweka katika kitabu cha mwaka cha 1931. Baada ya uchochezi wake wote katika mahali pa juu, nyumbani na hata nje. Movement of Destiny ukurasa 410. Rogers mwishoni alikuwa amefanikiwa kusudi lake na Waadventista ulipata kauli za imani mpya za kimakosa wakati huu zilizo rasmi. Na ndio hata sasa ile misingi 28 ni rasmi, lakini ile misingi 28 ukachukua muda wako na Biblia ukalinganisha, yaani vinaenda parallel. Yani Biblia inasema hivi na wanasema hivi. Hayo ndiyo mapokeo. Credo, Creed. Mwaka uliofuata, mwaka 1932, hatua ya pili ya kuasi ilifanywa na uongozi wa kanisa la Waadventista wa Sabato. Kwa mara ya kwanza katika historia ya kanisa la Waadventista wa Sabato, kanuni za kanisa rasmi zikiwa zimeshehenezwa na miongozo ya kiulimwengu ambazo zilihitaji karibu marekebisho ya kila mwaka zilichapwa. Hata leo kila baada ya miaka 5 ni kurekebisha nini?
Kauli.
Kauli, miongozo inarekebishwa. Kanuni za kanisa la SDA mpya kwa kweli zilikuwa na kauli za misingi ya imani zile zile rasmi ambazo wote lazima wazifuate. Kwa mara ya kwanza katika historia ya kanisa la Waadventista wa Sabato, sasa ilikuwa na kanuni ya imani rasmi. Nisomee hizo hatua za uasi.
Ya kwanza, hatua ya kwanza ya uasi ni kuunda kanuni ikituambia sisi washiriki kile tunachopaswa kuamini.
Namba 1.
Ya pili, hatua ya pili ni kuifanya hiyo kanuni kuwa kama kigezo cha imani. Hatua ya tatu ni kuwakaripia au kuhukumu washiriki kwa kutumia kanuni. Ya nne, hatua ya nne ni kuwahesabu kama wazushi, yani
Heretics.
heretics, wale wasioamini katika kanuni. Hatua ya tano ni kuanzisha mateso dhidi ya wale wasioamini katika kanuni. Review and Herald, Battle Creek, Michigan, siku ya 3 Oktoba 8, 1861.
Haya, asante. Hiyo kanuni ya imani mpya imeonekana daima pale kila mwaka, Froom alieleza. Uhalalishaji haukukaribisha ukubali wa kamati nyingine yoyote kwa ajili ya idhini. IBD Movement of Destiny ukurasa 414. Yani wanaenda kule General Conference, tumeamua hivi, tunaamini hivi. Sisi washiriki kwani tunaamini hivi? Kwa mfano mimi hapa siamini katika Utatu Mtakatifu. Alafu naenda huko anasema eti wananiambiaje? Rudi nyumbani, nyumbani. Hey, waasi wakuu. Tena kumbuka hilo, uhalalishaji haukukaribisha ukubali wa kamati nyingine yoyote kwa ajili ya idhini. Kanuni ya imani mpya na rasmi iliyoandikwa na mtu mmoja Wilcox iliwekwa katika amri na kamati ya watu wanne tu. Kauli hizi za Froom ziliandikwa mnamo mwaka 1971 wakati kitabu cha Movement of Destiny kilipochapishwa. Kumbuka kwa makini hitimisho la Froom na kuhesabiwa haki kwa kutunga kauli ya misingi ya imani mpya ya mwaka 1931. Nisomee hiyo nukuu ya Leroy Froom.
Ilikuwa kwa hiyo bila uwasishwaji wowote rasmi wa dhehebu kwamba kauli hii, yani ya mwaka 1961 ya misingi ya imani, kwanza ilionekana katika kitabu cha mwaka, na kwa maridhiano ya kawaida ilikubaliwa bila changamoto. Froom alihitimisha kwa ushahidi
Froom kwa ushindi.
na ilikuwa ni katika msingi huu ndipo ilifikia kuletwa hadharani imani, yaani muungano iliyo na uwiano. Movement of Destiny, ukurasa 414.
Asante. Chunguza kwamba hii kauli ya imani mpya iliwasilishwa na uongozi wa kanisa la Waadventista wa Sabato bila uwasilishwaji wowote rasmi wa dhehebu, na ilikuwa kwa maridhiano ya kawaida, ilikubaliwa bila changamoto na kamati ya baraza kuu au kiongozi mwingine yeyote wa dhehebu. Kanuni ya imani mpya ilionekana bila changamoto kutoka kwa washiriki walei juu ya kanuni ya imani mpya mpaka ilipoonekana kwanza katika kitabu cha mwaka na kanuni za kanisa. Ingewezekana namna gani kwa walei kupinga kitu chochote ambacho tayari kilikuwa kimeandikwa na mtu mmoja na kimeidhinishwa rasmi na kamati ya watu wanne tu? Kinachotoka General Conference ni sauti ya nini?
Ya Mungu.
Ehe, wewe usipingane na General, lakini kuna wahuni wakubwa kule. Yaani wakishaandika inabidi utii, usipotii wanakufukuzwa kanisani. Tena mtu mmoja aliandika kauli ya mafundisho mpya na kwa maliziano ya kawaida ya uongozi ilikubaliwa bila changamoto. Kauli za msingi za mwaka 1474 zilizoandikwa na James White na kuchapishwa katika toleo la kwanza la Signs of the Times na kuchapishwa katika vitabu vya mwaka kwa miaka 25 pia ilikubaliwa bila uwasilishwaji wowote rasmi wa dhehebu, na ilikubaliwa pia bila changamoto. Lakini bado kwa kutumia tafakari hii, Froom, Rogers na uongozi wa kanisa la Waadventista wa Sabato wa mwaka 1930 hawakuwa tayari kukubali kauli ya imani ya awali rasmi ya mwaka 1874 katika misingi ile ile. Froom alikuwa amehitimisha kwa ushindi kwamba ilikuwa ni katika msingi huu ndipo ilifikia kuletwa hadharani imani ya muungano iliyo na uwiano.
Hata hivyo, kama ilivyogusiwa juu na waasisi wa Kiadventista James White na John Loughborough, uundaji wa kanuni ya imani sio ishara ya imani ya muungano iliyo na uwiano, lakini sanamu tu ya Babeli ya kisasa. Mnajua sanamu?
Naam.
Sanamu maana yake ni kwamba yani mnaenda kukopa nini? Kukopa mafundisho kutoka nje. Baadaye mnafanya nini? Mnaamua kuomba serikali iwasaidie katika kuyapitisha. Je, kanisa la SDA la Waadventista wa Sabato limekuwa dada kwa Babeli iliyoanguka? Manuscript Releases Volume 21 kurasa 380. Hebu Yesu awe jaji au awe mhukumu. Nisomee Testimonies for the Church Volume 8 kurasa 247 ya Aprili 21, 1903.
Naam, anasema katika mizani ya patakatifu kanisa la Waadventista wa Sabato lazima lipimwe. Litahukumiwa kwa fursa na bahati ambazo limewahi kuzipata.
Asante. Ellen White aliongeza zaidi kwamba kwa nuru iliyotolewa, nafasi zilizotolewa, ndivyo litakavyohukumiwa. IBD Testimonies for the Church Volume 8 ukurasa 247. Kanisa la Waadventista wa Sabato halikuwa limeungana juu ya kauli ya imani mpya ya mwaka 1931. Jumuiya ya waumini ni kanisa la kweli, sio baraza kuu. Watu wa marejeo ambao wamelala katika usingizi wa Kilaodikia hawakujua chochote juu ya kauli ya imani mpya mpaka ilipoonekana kwanza katika kitabu cha mwaka cha Waadventista wa Sabato na kanuni za kanisa. Hawakuwa na sauti katika jambo hilo au nafasi ya kukubali au kukataa kauli mpya. Ilikuwa ni kwa maridhiano ya kawaida ya uongozi ndipo kauli ya imani mpya ilipowasilishwa. Waadventista wa Sabato walei wamekuwa daima na imani kamili katika ndugu wanaoongoza, ambao kwa kweli ni kinyume moja kwa moja na maandiko. Nisomee hiyo Yeremia 17 mstari wa 5.
Bwana asema hivi, amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake.
Lakini hii siyo njia ya Waberoya, kwani waliyachunguza maandiko kila siku waone kwamba mambo hayo ndivyo yalivyo. Matendo 17:11. Au Waefeso ambao Yesu alisema, nayajua matendo yako na taabu yako na subira yako, na umewajaribu wale wajiitao mitume, nao sio, ukawaona kuwa waongo. Ufunuo 2:2. Ni nini kilikuwa cha kuchukiza sana kwa uongozi wa Waadventista wa Sabato katika kanuni za msingi za awali zilizochapishwa katika vitabu vya mwaka kwa miaka 25? Ni nini kilibadilishwa katika misingi ya imani mpya? Na hata muhimu zaidi, ni nini kiliondolewa kwa kauli mpya? Katika sehemu inayofuata, kanuni za msingi dhidi ya kauli ya imani, tutalinganisha kwa makini kauli za misingi ya imani mbili. Yaani tunachukua ile ya mwaka 1872 na hii ya kanisa la kisasa, tulinganishe kwamba wapi walikuwa sahihi. Ni moja. Kama waasisi walikuwa sahihi, Waadventista wa Sabato wa sasa wanaenda nini? Motoni. Kama sivyo, Waadventista wa zamani waasisi watakuwa wanaenda motoni, wakati sisi tunaenda wapi? Mbinguni. Lakini sidhani. Kanuni za msingi dhidi ya kauli za imani, nyayo za zamani dhidi ya theolojia mpya, mwaka 1932 tunaita nini? New Theology, kizazi kipya. Hebu sasa tulinganishe kanuni za msingi zilizoandikwa na James White na kuchapishwa katika vitabu vya mwaka vya Waadventista wa Sabato kwa miaka 25, yaani pamoja na kauli za imani mpya rasmi zilizoandikwa na Francis M. Wilcox na kuchapishwa katika kitabu cha mwaka cha 1931 na katika kanuni za kanisa za kwanza za kanisa la Waadventista wa Sabato mwaka 1932. Ulinganifu rahisi wa hati mbili utadhihirisha kwa wazi kile ambacho kilibadilishwa na kile kilichoondolewa. Kauli juu ya uungu yalinganishwa. Tuanze kauli juu ya nini? Kauli katika vitabu vya mwaka vya kanisa la SDA 1889 hadi 1914. Unasikia? Utatu Mtakatifu. Unasikia? Tunaanza Utatu
Naam.
Mtakatifu.
Hakuna kauli juu ya Utatu Mtakatifu. Yaani wao wanasema hivi, Baba, kwamba kuna Mungu mmoja, nafsi hai halisi, aliye muumbaji wa vitu vyote, mwenye enzi zote, mwenye kujua yote na wa milele, hana kikomo katika hekima, utakatifu, haki, wema, ukweli na rehema, asiyebadilika na aliyepo kila mahali kwa njia ya mwakilishi wake Roho Mtakatifu.
Mtakatifu.
Hiyo ndiyo ilikuwa kauli ya nini?
Ya kwanza.
Ya kwanza. Namba mbili, kauli juu ya mwana, kwamba kuna Bwana mmoja Yesu Kristo, mwana wa Baba wa milele, mmoja ambaye kwa yeye Mungu aliumba vitu vyote na ambaye kwake vitu vyote vinakuwepo. Unaona?
Naam.
Tatu, Roho Mtakatifu. Hakuna kauli pekee juu ya Roho Mtakatifu. Kumbuka anasema kwamba Mungu yuko kila mahali kwa njia ya mwakilishi wake nani? Roho Mtakatifu, si ndio?
Roho Mtakatifu. Naam.
Mungu Baba yuko kila mahali kwa njia ya mwakilishi wake Roho. Kwa hiyo hakuiweka hapo.
Mtakatifu.
Kumbuka kauli namba 3 pekee juu ya Roho Mtakatifu ingekuwa imelazimu kuwa na imani katika fundisho la Utatu Mtakatifu. Kumbuka hawa waasisi hawakuwa na utatu, ambalo halikuwa kusudi la James White na waasisi wa Waadventista wa Sabato. Angalia chini. Zingatia kuwa kauli ya waasisi wa SDA juu ya Mtakatifu ilijumuishwa katika kauli namba 1 juu ya Baba aliyepo kila mahali kwa njia ya mwakilishi wake Roho Mtakatifu. Kauli katika kitabu cha mwaka cha 1931 na kanuni za kanisa za kwanza za kanisa la SDA mwaka 1932. Tuangalie namba 2, Utatu Mtakatifu, kwamba uungu au Utatu Mtakatifu hujumuisha moja, Baba wa milele, nafsi hai halisi, mwenye enzi zote, mwenye kujua yote, hana kikomo katika hekima na upendo. 2, Bwana Yesu Kristo, mwana wa Baba wa milele, mmoja ambaye kupitia kwake vitu vyote viliumbwa na ambaye kwake wokovu wa majeshi yaliyokombolewa utakamilishwa. 3, Roho Mtakatifu, nafsi ya tatu ya uungu, nguvu kuu ya kuhuisha katika kazi ya ukombozi. Tunaona hapo walivyoanza kuingia kwenye utatu.
Naam.
Kauli ya sasa ya SDA ya mwaka 1990 anasema hivi, Waadventista wa Sabato wanaamini kwamba Roho Mtakatifu ni nafsi halisi, mshirika wa tatu wa uungu au Utatu Mtakatifu, si ndio?
Naam.
Hiyo inapatikana katika kauli za misingi 27 ya imani ya Waadventista wa Sabato au misingi 28 kanuni za kanisa 1990 ukurasa 179. Kauli katika kiapo cha sasa cha ubatizo mwaka 2000, si ndio?
Naam.
Kiapo cha ubatizo namba 1 2000. Je, unaamini kwamba kuna Mungu mmoja, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, umoja wa nafsi tatu sawa za milele, si ndio?
Mm.
Co-equal, co-eternal, coexistent. Kiapo cha ubatizo Seventh Day Adventist Church Manual toleo la 2000 ukurasa wa 32. Kauli ya Ukatoliki wa Kirumi ya mwaka 1978. Sikiliza, nasikia? Kauli ya fumbo la Utatu Mtakatifu ndio msingi mkuu wa imani ya Ukatoliki.
Naam. Ukatoliki.
Mafundisho mengine yote au mapokeo, maana hawana mafundisho ya Biblia ya kanisa, yamejengwa juu yake.
Yake.
Handbook for Today's Catholic Liguori Publications ya mwaka 1978, au kama mnayo yoyote hapo ni ukurasa wa 11. Zingatia kwamba fumbo la Utatu Mtakatifu linafikiriwa kuwa fundisho la msingi wa imani ya Ukatoliki wa Kirumi na kwamba mafundisho mengine yote ya kanisa yamejengwa juu ya fundisho la msingi la Utatu Mtakatifu. Dhana kwamba fundisho la Utatu Mtakatifu ni kiini au fundisho la msingi wa kanisa la Kristo, Uprotestanti, Ukatoliki itaelezwa chini. Ukatoliki wa Kirumi unakubali. Nasikia jamani? Kanisa lilijifunza. Hebu nisomee nao hiyo nukuu bwana.
Kanisa lilijifunza fumbo hili kwa uangalifu mkubwa sana, na baada ya karne za ufafanuzi, karne nne za ufafanuzi, likaamua kulieleza ifuatavyo.
Karne 4.
Katika umoja wa uungu kuna nafsi tatu: Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, wakiwa dhahiri tofauti kutoka kwa kila mmoja. IBD Handbook for Today's Catholic, Liguori Publications, 1978.
Zingatia jinsi kwa ukamilifu kauli ya sasa ya Waadventista wa Sabato ilivyo katika uwiano pamoja na kauli ya Ukatoliki wa Kirumi. Zingatia pia kwamba kauli ya Ukatoliki wa Kirumi Unalipa cheo cha kiungwana hili fundisho la uongo kama siri ya Utatu Mtakatifu, si ndio?
Naam.
Mystery of Iniquity, sawa?
Naam.
Nisikilize niwaambie siri ya uasi. Tunamrekodi, tuna nukuu na hii nukuu, ukisikia roho tatu za nini za mashetani zinazotoka kuendea wafalme ni nini? Ni Utatu Mtakatifu. Sikiliza, anasema hivi kuhusiana na tabia ya upagani wa kafara isiyo na damu, bloodless sacrifice ya misa, tumeona sio kidogo tayari, lakini kuna kitu fulani bado ili kufikiriwa, ambamo utendakazi wa asili ya uasi bado utaonekana zaidi. Kuna herufi katika mkate mwembamba ambazo zinastahili kusoma. Unajua ule mkate mwembamba ule wa Ekaristi Takatifu. Herufi hizi ni I H S.
H A
Herufi hizi za asili zinamaanisha nini? Kwa Mkristo hizi herufi zinawakilishwa kwa kumaanisha Yesus Hominum Salvator, yani Yesu mwokozi wa wanadamu. Lakini hebu Mrumi anayeabudu Isis, kwani katika enzi za watawala Konstantini na kadhalika kulikuwepo na wanaomwabudu Isis katika Roma wasio na idadi, atupe macho yake juu yake, na ni jinsi gani atazisoma? Atazisoma kwa yakini kulingana na mfumo wake mwenyewe unaojulikana wa ibada ya sanamu, yani Isis, Horusi na Sebu.
Harusi Sebu.
Jamani, umeshafika pale mission, hujaona kanisa kubwa lina maandishi makubwa yameandika IHS.
Ya lipo hata pale Morogoro mjini, pembeni ya lile soko la Kingaru.
IHS hapo, hapo ndiyo makao makuu ya nini ya Majesuiti, yani IHS manake Isis, Horusi na Sebu. Hata kwenye mavazi ya mapadri hayo maandishi yamefanya nini? Hiyo ni mama, mtoto na baba wa miungu, yaani kwa maneno mengine Utatu Mtakatifu wa Kimisri. Je, msomaji anaweza kufikiria kuwa hisia hii yenye nia mbili ni ya bahati mbaya? Kwa hakika hapana. Roho ile ile hasa ambayo ilibadilisha sikukuu ya kipagani ya Oanesi katika sikukuu ya Kikristo ya Johanesi, ikilinda kwa wakati huo huo upagani wake wote wa zamani, kwa ujuzi imeingiza herufi IHS ili kutoa mfanano wa tawi kwa Ukristo, wakati ambapo upagani kwa uhalisia una kiini cha heshima inayotolewa juu yake. Dr. Alexander Hislop, The Papal Worship, The Two Babylons, ukurasa wa 164. Nasikia hapo jamani?
Naam.
Hebu nisomee Ellen G. White anatoa onyo gani?
Hebu wale walio na ukweli kama ulivyo katika Yesu watoe idhini
Hata kwa ukimya, si ndio?
Naam, hata kwa ukimya wao kwa kazi ya siri ya uasi.
Ukisikia siri ya uasi ni nini? Utatu Mtakatifu, si ndio?
Hebu wasikome kupiga kelele za onyo. Selected Message Volume 2 kurasa 369.
Unasikia? Yaani Ellen G. White alionya kwamba msiache kupiga nini? Kelele za onyo, kama tunavyotoa kelele za onyo kwamba hii siri ya uasi, mystery of iniquity ni nini? Utatu Mtakatifu, yani co-equal, co-eternal, coexistent, wote wako sawa, enzi sawa. Yani ni ugoro mara ugoro, uongo mara uongo, machafuko mara machafuko, Babeli mkuu.
Hovyo mara hovyo.
Nisomee tena Selected Messages volume 2 kurasa 269 na 369 na 370. Anaendelea kusema
Hebu elimu na mafunzo ya washiriki wa makanisa yetu viwe katika hali kwamba watoto na vijana kati yetu watafahamu kuwa
hakutakiwi,
hakutakiwi kuwepo na mapatano na mamlaka hii mtu wa kuasi.
yani mtu wa kuasi. Ellen White aliendelea, si ndio?
Wafundisheni kwamba ingawa wakati utakuja ambapo tunaweza kuingia vitani tu katika hasara ya mali na uhuru, lakini bado ushindani lazima ukabiliwe katika roho na upole wa Kristo.
Unasikia? Kama sasa hivi.
Ukweli unatakiwa kulindwa na kutetewa kama ulivyo katika Yesu.
Kulindwa. Unasikia hapo jamani?
Hii imetoka kwenye Selected Messages Volume 2 ni ukurasa wa 369 na 370.
Urafiki wa kusalimiana na kutembeana wa Katoliki na eti tumekuwa kitu kimoja. Yani ukweli unatakiwa kulindwa kwa sababu kuna kipindi tutahitaji kumwaga damu kwa ajili ya ukweli. Asema utajiri, heshima, faraja, nyumba, yani kila kitu kiwacho kile kinatakiwa kuwa cha pili katika tafakari. Ellen White aliendelea, ukweli hautakiwi kufichwa, hautakiwi kukataliwa au kufunikwa vazi la hila. Unasikia?
Naam.
Wanasema kitabu hiki tufanye nini? Tubadilishe title. Unakumbuka wale watu wanasema kwamba badiliko la kupokea utatu kwa Waadventista, hii kitabu watu wengi wakisha kiona tu wanakuwa na hasira. Naambia kama wana hasira shida nini? Wale si ni Wakatoliki. Mimi ni Msabato. Hao wengine Wasabato nao na hao, si ndio? Mlishaona hii unaita eti Prado au Pajero.
Naam.
Ulishaona si Pajero unakimbia sana. Lakini hizi Prado tunazoziona zina injini ya nini? Ya muhogo, zitakimbia sana. Kwa hiyo Wasabato wanakudanganya Wasabato, lakini wale ni pure Wakatoliki.
Hapana.
Tunatakiwa kuhubiri huu ujumbe kwa ujasiri. Nasema hapana, ndugu msomaji, waasisi wa Adventista wa Sabato hawakuamini katika fundisho la Utatu Mtakatifu kama linavyoelezwa katika kanuni za kanisa rasmi za sasa na katika kauli za misingi 28 ya imani rasmi, au kama lilivyoelezwa kwa karne nyingi katika mafundisho ya Ukatoliki wa Kirumi. Ni ukweli kwamba neno Utatu Mtakatifu haliwezi kupatikana katika Biblia au katika roho ya unabii. Umesikia kwa jamani?
Naam.
Hakika fundisho la Utatu Mtakatifu halionekani katika historia ya kanisa la Kikristo mpaka mwaka 325 BK. Baraza la Kiekumene la Naisia, si ndio? Ndio baraza la kwanza.
Naam.
Nisikilize hapo. Mabaraza mawili ya Naisia yalikuwa mabaraza ya kiekumene ya kanisa la Kikristo yaliyokaa mnamo mwaka 325 na mwaka 787 kwa pamoja. T. Tackett alieleza baraza la kwanza la Naisia la mwaka 325, baraza la kwanza la kiekumene lililofanywa na kanisa, linajulikana vizuri zaidi kwa utungaji wake wa kanuni ya imani ya Naisia ile na sadiki, si ndio? Kauli ya awali kabisa ya mafundisho ya Ukristo unaokubalika. T. Tackett, Glorious Multimedia Encyclopedia. Angalia pia Ban A.E. The Council of Nicaea mwaka 1925. Forel George, Understanding the Nicene Creed 1965. Martin E. J. A History of the Iconoclastic Controversy 1930. Baraza la Naisia liliitishwa mnamo mwaka 325 na mtawala wa Kirumi Konstantini. T. Tackett aliendelea katika jaribio la kumaliza mabishano juu ya asili ya Utatu Mtakatifu. Ibid T. Tackett Glorious Multimedia Encyclopedia. Kanuni ya mitume na ya Naisia zinafanya ukubali rahisi kwa imani katika Roho Mtakatifu kama mshirika wa Utatu Mtakatifu. Unasikia? SDA Encyclopedia inaeleza inayofuata kanuni ya Naisia ielezayo kwamba yeye, yani Roho Mtakatifu, anakuja kutoka kwa Baba. Seventh Day Encyclopedia, see also Henry Bretonson, Documents of Christian Church, kurasa wa 37. Inastaabisha kugundua kwamba uongozi wa sasa wa Waadventista wa Sabato unaamini katika kanuni ya Naisia. Kwa nini? Kwa sababu kanuni ya Naisia ilikuwa na bado ni sio zaidi kuliko kauli ya imani rasmi iliyowasilishwa moja kwa moja kutoka katika mabaraza ya Babeli. Kahaba mkuu. Nasikia?
Naam.
Kahaba mkuu wa Ufunuo 17. Zaidi ya hayo, uongozi uliopo wa Waadventista wa Sabato sasa unakumbatia kanuni ya Naisia iliyovuviwa na mtawala wa Kirumi Konstantini. Nisomee Wathesalonike wa pili 2:3 na 4.
Mtu awaye yote asiwadanganye kwa njia yoyote, maana haiji, yani siku ya Bwana, usipokuja kwanza ule ukengeufu, akafunuliwa yule mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu. Mtume Paulo alionya kwamba yule mpingamizi ajiinuaye nafsi yake juu ya kila kiitwacho Mungu ama kuabudiwa, hata yeye mwenyewe huketi katika hekalu la Mungu, akijionyesha nafsi yake kana kwamba yeye ndiye Mungu.
Swali ni namna gani viongozi wa Waadventista uliopo wanauona sasa uasi mkuu ambao kwa haraka ulifuata mabaraza ya Naisia? Uasi mkuu na zama za giza.
Ni fundisho gani jingine la kimakosa liliasilishwa rasmi kwa wakati ule ule katika historia ya kanisa la Kikristo? Waadventista wa Sabato wanafahamu kwamba katika mwaka 321, miaka 4 tu kabla ya baraza la kiekumene la Nicaea, mtawala wa Kirumi Konstantini wa kwanza alipitisha sheria ya bluu ya Jumapili, yani Sunday Blue Law, katika baraza la Laodikia. Mwaka 364 Jumapili baada ya Sabato iliasilishwa na kanisa la Kikristo. Sio sawa kwa Wakristo kuongoa watu kuwa katika dini ya Kiyahudi na kuacha kufanya kazi siku ya Sabato, yani Jumamosi, lakini wanatakiwa kufanya kazi katika siku hiyo na kuweka heshima ya pekee kwenye siku ya Bwana, yani Jumapili, kama Wakristo. Ikiwa mtu yeyote atakutikana akiongoa watu kufuata dini ya Kiyahudi, hebu aamriwe kuacha. Council of Laodicea mwaka 364 AD. Naomba nisomee hiyo nukuu hapo.
Lakini hata baada ya hili Sabato mara nyingine tena ilirudishwa na kuwa na nguvu hata katika lile linaloitwa Kanisa Katoliki mpaka katika Baraza la Laodikia mwaka 368 BK lilipokataza utunzaji wake chini ya laana ya kuhuzunisha.
Ehe, huyo ni Jane Andrews ndiye aliandika, si ndio? Endelea.
Kuanzia hapo na kuendelea, historia yake inatakiwa kwa upana kufuatiliwa katika rekodi za vikundi hivyo ambavyo Kanisa Katoliki limewaamuru kuacha kama wazushi.
Ehe.
J.N. Andrews, Testimony of the Fathers of the First Three Centuries Concerning the Sabbath and First Day, Steam Press, Seventh Day Adventist Publishing Association, 1873, ukurasa ni 112.
Ehe. Mamlaka ya kikanisa na maamuzi ya kinidhamu yaliasilishwa kule Nicaea. Baraza la Nicaea lilikuwa pia muhimu kwa maamuzi yake ya kinidhamu kuhusiana na hadhi na mamlaka ya kisheria ya viongozi wa dini katika kanisa la awali. T. Tackett alihitimisha, na kwa ajili ya kuweka tarehe ambayo Pasaka, yani Jumapili, inasherehekewa. IBD T. Tackett, Glorious Multimedia Encyclopedia. Kwa hiyo sasa tunafahamu kwamba sio tu kwamba fundisho la uongo la Utatu Mtakatifu lilianzishwa katika baraza hili la kwanza la kiekumene, lakini pia kilichoanzishwa kilikuwa ni mamlaka ya kikanisa ya uongozi wa kanisa. Ilikuwa sasa inawezekana kwa zama za giza kuanza kwa mateso ya kidini kupitia uongozi wa kanisa yakilindwa na mamlaka ya serikali. Uongozi wa kanisa wakati huo, yani mwaka 325, ulikuwa na mamlaka kutenga au kufuta ushirika au hata kuwaua wapinzani. Zingatia pia kwamba katika baraza hili la kwanza la kiekumene iliwekwa tarehe ambayo Pasaka, yani Jumapili, inasherehekewa. Miaka 300 baada ya kanisa la mitume, yani miaka 300 baada ya Yesu Kristo kuwa amerejea kwa Baba yake, kwenye baraza kuu la kwanza la kiekumene la kanisa la Kikristo, mafundisho matatu ya kimakosa yaliingizwa na kuwasilishwa. Namba 1, fundisho la uongo la Utatu Mtakatifu. Namba 2, mamlaka ya kikanisa ya uongozi wa kanisa yakifanya iwezekane kwa ajili ya uchaguzi wa papa. Namba 3, kuwekwa kwa tarehe ambayo Pasaka ya kipagani ya Jumapili ingesherekewa na kanisa na ulimwengu. Fundisho lililo msingi la kudhani la Babeli ya kisasa. Kanisa lililazimika kungoja kwa zaidi ya miaka 300 kwa ajili ya uundaji wa mwisho. J.N.D. Kelly, Dean of St. Edmund Hall, Oxford, aliandika. Kwani sio mpaka baraza la Konstantinople la mwaka 381 ndipo kanuni ya Mungu mmoja akiwepo katika nafsi tatu zilizo sawa iliidhinishwa rasmi. J.N.D. Kelly, The Pre-Nicene Theology, Early Christian Doctrines, ukurasa 87 na 88. Fumbo la Utatu Mtakatifu ndio msingi mkuu wa imani ya Ukatoliki. Ndivyo wasomi wa Kikatoliki walivyoeleza. Mafundisho mengine yote, yani mapokeo ya kanisa, yamejengwa juu yake. Handbook for Today's Catholic, Liguori Publications, 1978, ukurasa wa 11. Uongozi wa sasa wa Adventista Sabato unakubali. Sikiliza.
Hii na nukuu, Athanasius na wengine walikiri imani kwamba Roho alikuwa wa kiini kile kile kama Baba na Mwana. E.H. Croce, The History of Christian Doctrine ya mwaka 1945 kurasa wa 70. Ndivyo inavyoeleza SDA Encyclopedia. Ukristo uliozoeleka daima umekubali uungu ambao hauna sifa kamili na wasifu wa Roho Mtakatifu. IBD Seventh Day Encyclopedia. Waasisi wa Waadventista wa Sabato wanakubali kwamba fundisho la Utatu Mtakatifu lilikuwa na ni fundisho la msingi la upapa na madhehebu ya Kiprotestanti, yani mabinti kahaba wa Babeli. Na katika kipaji cha uso wake, yani upapa, alikuwa na jina limeandikwa la siri, Babeli Mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi. Ufunuo 17 mstari wa 5. Kwa sababu tu fundisho la Utatu Mtakatifu linakubaliwa kuwa fundisho la msingi la Babeli, yani haifuati kwa dhahiri kwa hiyo kwamba fundisho la Utatu Mtakatifu linatakiwa kuwa fundisho la msingi la Uadventista wa Kisabato. Huu Utatu Mtakatifu umekuwa fundisho linalojulikana na kuhesabiwa kama halali au orthodoksi tangu askofu wa Roma alipopandishwa kwenye upapa kwa nguvu ya hilo. Roswell F. Cottrell aliandika Review and Herald Juni 1, 1869. Ukweli kwamba hili lilikuwa moja mafundisho yanayoongoza kama sio kuu hasa, ambalo juu yake askofu wa Roma aliinuliwa kufikia upapa, haisemi sana kulipendelea. Advent Review and Sabbath Herald Julai 6, 1869. Tena zingatia kwamba tangu karne ya 4, yani mwaka 381, fundisho la Utatu Mtakatifu limekuwa linafikiriwa na ulimwengu wote wa Kikristo isipokuwa tu waasisi wa Waadventista wa Sabato kuwa fundisho la msingi sana la kanisa la Kikristo. Uongozi wa Waadventista wa Sabato wa sasa unakubali. Angalia kauli inayofuata chini. Hata hivyo, uongozi wa sasa wa SDA unaweza kwa kutupilia mbali msimamo wa waasisi wa SDA kupinga utatu kama ifuatavyo. Nisomee hiyo nani hiyo nukuu.
Kutoka kwenye Seventh Day Encyclopedia anasema, wakati wa hii miaka ya kujenga, msisitizo katika kuhubiri na katika machapisho ya kanisa ulikuwa katika sifa za pekee za ujumbe wa Kiadventista, na kulikuwa mwelekeo fulani ili kuchukua itikadi kuu za msingi za Kikristo kuwa zinakubalika.
Itikadi kali hawataji nini, yani ni mafumbo mafumbo. Zingatia kwamba uongozi wa sasa wa Waadventista wa Sabato kwa uongo wanadhani kwamba fundisho la Utatu Mtakatifu lilikuwa na ni sehemu ya itikadi kuu za msingi za Kikristo. Kisha wanaeleza kuwa kulikuwa na mwelekeo kwa upande wa waasisi wa SDA kuchukua itikadi kuu ya msingi wa Kikristo kuwa unaokubalika. Yaani hii ni kuandika rewriting the history na kupotosha kizazi ambacho hakizami chini na kusoma. Zaidi ya hayo, uongozi uliopo wa SDA unaeleza kulikuwa hakuna kanuni ya imani rasmi, lakini sasa ipo, na katika baadhi ya mambo tofauti ya maoni ilitawala kwa miaka kadhaa. Kisha inaelezwa kimakosa kwamba umoja wa imani hatimaye ulifaulu, sio kwa agizo la kikanisa, lakini kwa kujifunza kwa ushirikiano na kushurutishwa na Roho Mtakatifu pamoja na uthibitisho wa ushahidi wa roho ya unabii. IBD Seventh Day Encyclopedia. Wakati ambapo kwa dhahiri ni kweli waasisi wa Uadventista hawakuwa na kanuni ya imani, yaani kauli ambayo juu ya baadhi ya mambo tofauti za maoni zilitawala kwa idadi kadhaa ya miaka, kwa yakini kabisa sio kweli. James White katika utangulizi kwa kanuni za msingi za mwaka 1872 alieleza kwamba wakati kauli za kanuni za msingi, yani vitabu vya mwaka vya SDA 1889 mpaka 1914 hazikuwa kanuni ya imani, kulikuwa kwa dhahiri umoja mkuu kati ya Waadventista wa Sabato. Angalia Introduction, Declaration of Fundamental Principles ya mwaka 1872 kurasa wa 3, unaweza kuangalia chini. Encyclopedia ilihitimisha kuwa umoja wa imani katika kanuni ya imani rasmi hatimaye ulifikiwa mwaka 1930 na unaona hapo wanavyogeuza historia.
No.
Hapa anasema kwamba mpaka 1914 kila kitu kulikuwepo na muungano. Sasa wanasema hapana, eti waasisi nao walikuwa wanaelekea kwenye nini? Kwenye utatu, na mwaka 1932 walifikia. Sio kwa agizo la kanisa, lakini kwa kujifunza kwa ushirikiano na kushurutishwa na Roho Mtakatifu pamoja na uthibitisho wa ushahidi wa roho ya unabii. Unasikia? Eti roho ya unabii na hiyo inasapoti Utatu Mtakatifu.
No.
Huo ni uongo tu anaandika.
Hakuna hata kauli moja.
Kauli hii kwa kweli sio dhahiri kabisa. Ellen White ambaye alikuwa roho ya unabii alikuwa ameshafariki mnamo mwaka 1915, yaani miaka 16 kabla ya kauli ya imani mpya kuingizwa mwaka 1931 na 1932. Ule unaoitwa umoja kwa dhahiri ulifikiwa kwa agizo la kikanisa. Kauli 28 za misingi ya imani ya sasa lazima ifuatwe ili kuwa mshiriki wa kanisa la Waadventista wa Sabato la sasa. Fundamental Beliefs of Seventh Day Adventist Church Manual ya mwaka 1990 kurasa 179. Angalia pia chini kiapo cha ubatizo. Kuhusiana na Roho Mtakatifu na roho ya unabii kuidhinisha mafundisho ya theolojia mpya ya Waadventista wa sasa, Ellen White alieleza mwaka 1906 kinyume kabisa, yaani kwamba Roho Mtakatifu aliongoza waasisi wa Waadventista wa Sabato katika uchunguzi wao kwa ajili ya ukweli katika maandiko. Nisomee hiyo nukuu alafu tufunge kwa leo.
Miaka 50 iliyopita haijapunguza yodi moja au kanuni ya imani yetu.
Unaona hapo?
Kama tulivyopokea ushahidi mkuu na wa ajabu ambao ulithibitishwa kwetu sisi mwaka 1844 baada ya kupitisha kwa wakati.
Huyu ni Ellen White aliandika.
Hakuna neno lililobadilishwa au kukataliwa.
Sasa kama huwezi kuona kwamba hawa viongozi ni matapeli kwa kuangalia eti tunadhani walikuwa, yani they are just twisting us.
The New York Indicator, Februari 7, 1906. Angalia pia The Upward Look ukurasa ni 352.
Tutaendelea kesho tena. Hili somo limegawanyika sehemu tano. Hitimisho. Katikati ya vilio vinavyochanganya utapelekwa ushuhuda maalum, ujumbe maalum wa ukweli unaofaa kwa wakati huu, ujumbe ambao unatakiwa kupokelewa, kuaminiwa na kufanyiwa kazi. SDA Bible Commentary Volume 7 ukurasa 984. Kama hujui ujumbe huo ni nini, ni namna gani utaweza kuwa na sehemu katika kuutoa na kuweza kuutambua wakati unapokuja? Shetani amepanga hali ya mambo ambapo utangazaji wa ujumbe wa malaika watatu utafungwa fungwa tu. Tunatakiwa kuwa na tahadhari na mipango yake na taratibu. Hakutakiwi kuwepo na kuondoa ukweli wala kufunika ujumbe kwa wakati huu. Ujumbe wa malaika watatu lazima utiwe nguvu na kuthibitishwa. Sura ya 18 ya Ufunuo inafunua umuhimu wa kuleta ukweli bila kuwa katika viwango vilivyopimwa, lakini kwa ujasiri na nguvu. Kumekuwepo na kupapasa papasa katika kuhubiri ujumbe wa malaika watatu. Ujumbe haujatolewa kwa wazi na kwa pekee kama ulivyotakiwa kuwa umetolewa. Evangelism ukurasa 230. Kazi yetu sasa ni kuwaamsha watu. Shetani pamoja na malaika zake wote ameshuka chini na nguvu kuu kufanya kazi kwa kila udanganyifu unaowezekana kupingana na kazi ya Mungu. Bwana ana ujumbe kwa ajili ya watu wake. Ujumbe huu utapelekwa watu waukubali au kuukataa. Kama ilivyokuwa siku za Kristo, kutakuwepo njama za hali ya juu za mamlaka za giza, lakini ujumbe hautakiwi kufunikwa kwa maneno laini au hotuba za staha ziliazo amani amani, wakati hakuna amani kwa wale wanaogeuka mbali kutoka kwa Mungu. Signs of the Times Volume 3 ukurasa 441 ya Disemba 23, 1897. Kusimama katika kutetea ukweli na haki wakati wengi wanatuacha, kupigana vita vya Bwana wakati mashujaa ni wachache. Huu ndio mtihani wetu. Testimonies for the Church Volume 5 ukurasa 136. Hata sasa mashujaa ni wachache. Karibu. Hapa kuna kitabu kipya chenye kichwa Badiliko la Kupokea Utatu kwa Waadventista, na ni shilingi 5,000 kwa rejareja na 2,500 ikiwa unachukua zaidi ya nakala 20. Kitabu kinaelezea historia ya kanisa la Waadventista na imani waliokuwa nayo, na huku Nabii Ellen G. White akiwa kati yao zaidi ya miaka 50, na jinsi ambavyo baada ya kufa kwake Kanisa aliloliacha limebadilika na kuwa Wakatoliki wanaoendesha misa takatifu siku ya Jumamosi, kwani viongozi waliamua tangu mwanzo kula meza moja na shetani. Ukweli wote wa uasi umeelezwa na rejea au ushahidi, na utajisomea mwenyewe baada ya kungoja kusimuliwa hadithi. Soma kitabu hiki ili ukate shauri. Pia angalia tovuti yetu, yani www.reformedremnants.org au tovuti mpya yani www.reformedremnants11.org ili upakue ushahidi wa kutosha kuhusu kanisa la SDA lilivyokengeuka na jinsi ya kupokea mvua za masika na kutoa kilio kikuu cha malaika wa Ufunuo 18. Kwa hitaji la vitabu, vijitabu, vipeperushi na ubatizo, nipigie simu saa yoyote na nitakuletea katika namba zinazopita kwenye skrini. Natoa wito. Alimaye nafaka ni haki yake kulima kwa matumaini, naye apulaye nafaka ni haki yake kutumaini kupata sehemu yake. Wakorintho wa kwanza 9:10. Ikiwa umeguswa na ujumbe huu, tuma sadaka yako au zaka yako kwa CRDB Benki. Jina la akaunti ni SDRR. Namba ya akaunti ndio hiyo inapita kwenye skrini, na mitandao ya kipesa ndio hiyo inapita kwenye skrini, yaani M-Pesa, Airtel Money na Tigo Pesa. Karibu tena kesho tuendelee kuchambua kanuni za kanisa na haya miongozo pamoja na kanuni ya imani. Tupige magoti tuweze kuomba.
Amina.
Tuombe. Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, Mungu wa wote wenye mwili, tuko mbele yako. Tupatie Roho wako Mtakatifu, tupatie ujasiri tuweze kusimama katika zamu yetu na kutetea kweli. Katika jina la Yesu tunaomba, amina.
Amina.
Tumeitwa wote tutengeneze vinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli, baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho ila bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Sio agizo Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.